E bwana, habari za wakati huu mdau wa soka. Ni Juni 22, 2026. Ndoto za bara la Afrika katika kombe la dunia kule Marekani zimeingia kwenye dhoruba nzito baada ya mabingwa wa zamani wa Afrika Simba wa Teranga Senegal kukubali kipigo kizito na chenye mafunzo mengi kutoka kwa wapinzani wao Norway kule New York City. Bwana, baada ya kiwango safi walichokionyesha dhidi ya Ufaransa, mashabiki wengi waliamini Senegal walikuwa na uwezo wa kuandika historia mpya chini ya kocha mzawa Pape Thiaw, lakini dakika 90 za leo zimekuwa kama ndoto ya mchana iliyogeukwa kuwa jinamizi kubwa. E bwana, Norway wakiongozwa na mashine ya boli Erling Haaland amefichua mianya mikubwa ya ufundi katika kikosi hiki kipya cha Senegal. E bwana, sasa hapa inabidi tuangalie kwamba wapi hasa mambo yalienda mlama kwa Senegal. Kwa nini mbinu za Pape Thiaw zilifeli mbele ya miamba hii ya Ulaya, na je, kuna matumaini yoyote yaliyobaki kuelekea mechi za kufa na kupona dhidi ya Iraq? Basi kaa karibu nami kwa dakika hizi ambazo nakupa uchambuzi huu wa kina kabisa. Jina langu naitwa Chaz, the best presenter in town. Tunapoenda kuchambua kiunaga ubaga sekunde na kila dakika, tunaenda kuangalia makosa na kiufundi zaidi ambayo yaliigharimu Senegal katika mchezo huu wa kihistoria. E bwana, sasa hapa tuanze na eneo la kimbinu, tactics. Kocha Pape Thiaw aliingia kwenye mchezo huu akiamini katika falsafa yake ya kushambulia na kukaba juu ya uwanja, ile tunaita high pressing. E bwana, mpango ulikuwa ni kuwazuia Norway wasitengeneze mashambulizi kutokea nyuma na kuwalazimisha kufanya makosa mengi sana. E bwana, lakini hapa ndipo Thiaw aliponaswa kwenye mtego wa kocha wa Norway. E bwana, Norway walijua fika kuwa Senegal itasogea mbele. Walichofanya ni kuruka hatua za viungo na kupiga mipira mirefu sana na ya haraka ambayo tunaita direct football inayomlenga Erling Haaland, ambapo ndio tegemeo lao la mwisho. Kutokana na hate ya mshambuliaji wao Erling Haaland kuwa mrefu sana na kuwa na power, basi mipira hii ilikuwa ni mizuri sana kuweza kupiga ambapo Erling Haaland inakuwa ni rahisi sana kuweza kuikamata na kuweza kusogea nayo mbele. Sasa hapa ndipo tatizo la kwanza lilipoonekana. Kalidou Koulibaly, nahodha huyu mkongwe, licha ya uzoefu wake mkubwa, anajikuta kwenye wakati mgumu sana, ambapo kasi ya Haaland na uwezo wake wa kutumia nguvu za mwili unamfanya Koulibaly kuonekana mzito sana, kwa sababu kila mara mabeki wa pembeni wa Senegal waliposogea mbele kusaidia washambulizi wao, basi Haaland na alikuwa anajivuta pembeni na kukimbia kwenye nafasi zilizoachwa wazi. E bwana, mbinu ya kukaba juu inahitaji mabeki wakati wenye kasi ya umeme kurudi nyuma pale mpira unapopotea. E bwana, Senegal walikosea kasi hiyo leo na matokeo yake yakawa ni kuruhusu mashambulizi ya kushtukiza sana yaliyokuwa yanatikisa usalama wa kipa Mendy kila dakika. Sasa ukiachana na makosa ya safu ya ulinzi, mechi ya ngazi ya kombe la dunia huwa zinashindwa au kushinda katika eneo la kiungo. Hapa ndipo Senegal wanapopoteza ramani kabisa. Sasa kwenye karatasi, safu ya viungo wa Senegal inaundwa na kijana Lamine Camara, Pape Matar Sarr, huyu ni wa Tottenham, na mkongwe Idrissa Gana Gueye. Inaonekana kuwa na usawa mzuri wa nguvu na ubunifu, lakini leo Norway walileta kile kinachoitwa soka la mabavu la Ulaya, na Norway walitawala katikati ya uwanja kwa kutumia nguvu na kukaba kwa pamoja. Hii inaitwa aggressive pressing. Bwana, kuna jamaa wawili ambao wanaitwa, huyu jamaa anaitwa Lamine Camara pamoja na Pepe. Hawa bwana walikuwa wanapoteza sana mipira ambayo walijikuta wakizungukwa na wachezaji wawili au watatu wa Norway, na hii isababisha makosa mengi sana ya kupoteza mipira kwenye maeneo ya hatari. Lakini hali hii ikawa mbaya zaidi kwa sababu Idrissa Gana Gueye ambaye alitakiwa kuwa ngao ya ulinzi alizidiwa kasi na alishindwa kabisa kumdhibiti nahodha wa Norway Martin, na alipewa muda wa nafasi ya kutosha kuangalia uwanja, kupanga mashambulizi na kupiga pasi za mwisho zilizovunja mistari ya ulinzi wa Senegal. Viungo wa Senegal walicheza kama watu waliotengana, kukiwa na hakuna mahusiano karibu na ya haraka zaidi. Sasa hebu tutazame upande wa mbele, safu ya ushambuliaji. Huwezi kushinda mechi ya kombe la dunia kama Utengenezi nafasi ya wazi na hata zile chache unazozipata unazipoteza. Sasa mshambuliaji wa Chelsea Nicolas Jackson leo alionekana kama kisiwa kilichotengwa katikati ya bahari ya mabeki wa Norway, kwa sababu viungo walizidiwa. Huduma ya pasi safi kwenda kwa Jackson haikuwepo, alilazimika kushuka chini sana mbali na box la hatari ili kufuata mpira. Hii inamaanisha kwamba kila Senegal walipopiga krosi hakukuwa na mshambuliaji wa kati wa asili wa kuingia na kufunga. Bwana, kwa upande wa mawinga Ismaila Sarr pamoja na Iliman Ndiaye walijaribu sana kutumia vipaji vyao binafsi, walikimbilia mpira na walipiga chenga, lakini walikabiliwa na tatizo kubwa la maamuzi mabaya kwenye theluthi ya mwisho ya uwanja au tunaita poor decision making in the final third. Mara nyingi walichelewa kupiga pasi au walijaribu sana kupiga mashuti magumu badala ya kumlisha Jackson aliyekuwa kwenye nafasi nzuri. E bwana, mchezo wa kwanza dhidi ya Ufaransa ulikuwa na nguvu kubwa sana na uliwacha wachezaji wengi wakiwa wametumia nishati yao kubwa ndani ya dakika 30 za kwanza dhidi ya Norway. Ilionekana wazi kuwa Senegal walikuwa wamepungukiwa na nguvu na walikuwa wanachelewa sana kufika kwenye mpira na walionyesha uchovu wa misuli pia. Sasa kisaikolojia, goli la mapema walioliruhusu liliwavuruga sana Senegal, na badala ya kutulia na kushika nidhamu ya mchezo, e bwana, wachezaji walianza kucheza kwa presha ya hofu. Hii ilipelekea kufanya madhambi mengi yasiyo ya lazima karibu na eneo la hatari, jambo ambalo Norway walitumia vizuri kupoteza muda na kuendelea kuweka presha kubwa sana, na timu kubwa inatakiwa kujua jinsi ya kuhimili dhoruba pale inapofungwa goli la mapema. E bwana, huu ni uchambuzi tu mdogo ambao nimekuletea siku ya leo. Jina langu naitwa Cha the Best Presenter in town, na hii ni Cha the Storyteller, ambapo leo nimekuja na hii ambayo inawahusu Simba wa Teranga, Senegal, mabingwa wa Afrika. Bwana, weka maoni yako hapo chini kuhusiana na mchezo ambao wamecheza. Unaona wapi Senegal katika kombe la dunia? Je, watafika kule ambako Afrika tunataka wafike au nao wataishia njiani hapa?